Nini upendi?
Sipendi mtu aniongopee. Uongo, yani usiniambie uongo ikiwa najua ni ukweli.
Afrika.
Nakasirika zaidi.
Unachukia uongo Afrika?
Kuna uongo ule naelewa, lakini sasa kuna hata nawaambiaga familia yangu, mimi sio mtu wa kuniongopea, sababu mimi ni mtu wako wa ndani. Uongopea watu wa nje. Lakini sasa kama mtu wangu wa ndani pia ananiongopea inani.
Hicho ndo kipendi.
Hicho sikipendi.
Lakini kuna uongo wa faida.
Upo. Kama nakuja sasa hivi dakika 5 kumbe ndo unaoga.
Na marafiki zako wewe marafiki wa aina gani?
Ni na rafiki mmoja actually.
BFF.
BFF wangu.
We, siniambie.
Mmoja nani huyo? Dina au?
Hapana, hayuko hapa, yuko Dubai. Sasa hivi mwaka wa 10, kwa hiyo tunakaa sana
Yuko Dubai.
Huyo ndo mna share yani vitu vyote.
mbali mbali. Tunaongea vitu vingi, yeah.
Mnaongea kwenye simu zaidi huyo.
Yeah, tunaongea, tunafanya biashara pamoja, tuna
Okay.
Ni mkaka mdada?
mdada. Yeah.
Na
Na BFF lazima awe mwanamke tu kwa mwanamke mwenzie.
Nadhani sijawahi kuwa na eti?
Anaweza hata kawa mkaka.
Sijawahi kuwa na BFF mwanaume.
Basi sawa.
ulichukua muda gani kuingia kwenye mahusiano baada ya yale mahusiano ya mwanzo kuvunjika ambayo wote tunayajua?
Ya mwanzo yapi ambayo una yapi?
Sisi tunayajua.
Umeelewa swali lakini?
Nimekuelewa.
Mimi nataka pia kuyajua mahusiano pia, maana sijaelewa.
Alichukua muda gani kuingia kwenye mahusiano baada ya yale ya awali kufanya pa?
Yale ambayo yale ya kipindi kile si ndio alikuwa utanioa utanichezea. Unaona yale si ndio yashavunjika.
Ulishafikia mahusiano ya kuolewa?
Tulikaa tu miaka 5. Yes, kwa hiyo.
Alikuwa mtu ambaye mmepanga kuoana. Aha.
Yeah.
Si yule yule?
Yupi?
Ulishindwa, alishindwa.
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 Yes.
Kwa nini?
Ulimpiga mpaka ukamtoa damu.
Kashindwa kuendana na kasi.
Hapana.
Kumbe
Sio kasi, maisha.
Ulikuwa ushakuwa madamu?
Bado nilikuwa najitafuta.
Okay.
Alitokea mwenye kisu kikali zaidi yangu
mama yangu.
Hapo sijaelewa.
akachukua kombe.
Yaani kisu kikali zaidi yako.
Yeah.
Yaani kuna mtu alikuja akakubebea.
Yeah.
Alikuwa na ulikuwa unamfahamu.
Baadaye ndo nilikuja kumfahamu. Lakini nilikuwa simjui.
Nilikuwa najua rafiki kakuibia.
Hapana, sorry.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano mapya?
Mungu wangu.
Sasa tena unataka mpaka atoe siri zetu hapa hapa.
Haina shida, si watu wajue jimbo lina mwenyewe, kwani shida iko wapi?
Tunataka niumbue hapa hapa. Basi mimi ngoja nitoke nje.
Unataka kutaje wewe?
Ngoja mimi nitoke nje afu useme.
Hamna.
Hata kama uko single sema tu, kwani kuna tatizo gani?
Usingo hapana.
Unavowakawaka hivyo.
Si hela ya Uber hiyo au?
Hela
Limerukwa hilo.
Hapana, unaweza ukawa una hela na
Unaonaga tunavyorukaga hayo maswali, sasa siku nyingine
Ndio.
ngoja nikwambie, ukimwangalia Gertrude, sura yake is not about the money.
msiniulize mimi. Ana amani.
Ni reflection ya kutoka kwenye moyo wake.
Ndio.
Amani. Au nadanganya?
Ni kweli.
Sasa mueleweki, mnataka amani.
Yes. Unaweza ukawa una hela na umepauka vile vile.
Dina, mnataka amani, mnataka hela, mnataka vuta bangi, mnataka vifua.
Kabisa. Ni amani ya moyo.
Vyote.
Hamueleweki.
Unaweza ukawa na hizo hela na sura imenyauka, imesinyaa.
Amani
Moyo huo una reflection inaleta usoni.
inatuponzaga, nakwambia mimi sitaki chochote zaidi ya moyo wako. Unaenda unaambiwa kodi.
Mnatuvuruga sana.
Tuambieni mnataka nini? Maana unaweza ukampata mtu ana amani, mnataka hela. Kuna mtu ana hela, mnataka wavuta bangi. Kuna mtu ana bangi, mnataka kifua kikubwa.
Mwenye kifua kikubwa?
Anataka nipeleke Dubai.
Yaani mtu anaweza kukwambia bana miezi mitatu hata kunispoil.
Ni spoil, unaleta sponsor kwamba sio kunispoil huko. Mimi niliendaga sehemu nikamwambia you are too young. Nikamwambia I'm 39, nikamwambia too young. Wewe ushawahi kununua moe wewe? Moe unajua? Moe kuna nani moja kama
Naijua.
Moet.
champagne Moet.
Chini kama imevimba hivi.
Sasa imevimba tu 380,000.
Champagne hiyo wewe.
Alafu 4. Hujajichimbia kaburi wewe. Hujajipigia simu hii na hii mama anaumwa.
Jioni ya leo.